Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa za majonzi na masikitiko zinazohusu vifo vya watoto wawili wa familia moja waliofariki dunia huko mkoani Tabora. Taarifa zaidi zinasema kwamba watoto wawili wa familia moja wamefariki dunia mkoani Tabora kwa kukosa hewa, chanzo kikitajwa kuwa ni jiko la mkaa lililowashwa ndani ya nyumba hiyo ili kuwawezesha kujikinga na baridi ndani wakiwa wamelala. Aidha, taarifa zinasema kwamba watoto waliofariki dunia ni Amani Athmani mwenye umri wa mwaka 1 na Zainab Athmani mwenye umri wa mwaka 1. Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amesema kwamba tukio hilo limetokea Februari 5 mwaka 2022 majira ya saa 6 usiku katika kijiji cha Usubwilo, kata ya Ifucha, manispaa ya Tabora, ambapo moto ndio uliosababisha watoto hao kuweza kukosa hewa na kufariki dunia. Baba wa watoto hao Bwana Athmani Shabani mwenye umri wa miaka 45 na mkewe Margaret Joseph mwenye umri wa miaka 34 pamoja na Neema Athmani mwenye umri wa miaka 17 wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kutokana na kuathirika kwa kukosa hewa, pia sababu ikiwa ni hiyo hiyo, ni moto huo uliowashwa kwenye jiko hilo la mkaa. Habari zinaendelea kusema kwamba hali za watu hao bado sio nzuri sana na wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo. Ni wito wetu sisi kama NiaMedia kwamba kila mtu anatakiwa kuwa makini katika matumizi ya vitu vyetu mbalimbali vya majumbani kwetu, kwani matumizi ambayo sio sahihi au yasiyofuata utaratibu yanaweza kuleta madhara kama yaliyoweza kuwapata ndugu hao huko mkoani Tabora. NiaMedia inatoa pole kwa ndugu na jamaa walioweza kuwapoteza wapendwa wao, na tunamwomba Mungu ili aweze kuwapa faraja katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na masikitiko. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia NiaMedia. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Ni mimi mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.